Nikukaribishe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, ikiwa leo ni tarehe 31 ya mwezi wa tatu na mwaka 2024, siku ya mwisho kabisa tukienda ukingoni mwa mwezi huu wa tatu na tayari kwa ajili ya kuanza mwezi mpya. Nikukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi ambalo somo la siku hii ya leo linasema nguvu ya Yesu iokoayo. Msikilizaji, tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu sana, Mungu ambaye uliumba mbingu na hizi nchi ambazo sisi wanadamu ulituamrisha kuziishi. Tunahitaji Roho yako Mtakatifu aendelee kuwa nasi siku hii ya leo mpaka pale ambapo tutakuwa tukikusubiri wewe ili kuja kutunyakua. Tunaomba utujalie nguvu na rehema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 na ule mstari wa 9, maandiko anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Msikilizaji, Mwokozi wetu wa thamani ametualika tujiunge naye na kuunganisha udhaifu wetu na uweza wake, ujinga wetu na hekima yake, kutokustahili kwetu na kustahili kwake. Usahihi wa kushika sheria pasipokuwa na mabadiliko hauwezi kumpa mtu yeyote haki ya kuingia katika ufalme wa mbingu. Sharti kuwe na kuzaliwa upya, kufanywa upya kwa nia kwa njia ya Roho wa Mungu, ambako kunayafanya maisha kuwa na sifa na kukuza tabia. Muunganiko huu na Mungu unamfanya mwanadamu kufaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni wa utukufu. Hakuna uvumbuzi wa mwanadamu unaoweza kuleta tiba kwa ajili ya nafsi itendayo dhambi. Lazima kuwe na nguvu ifanyayo kazi kutoka ndani, maisha mapya kutoka juu, kabla ya mwanadamu hajabadilishwa kutoka dhambi hadi utakatifu. Nguvu hiyo ni Kristo. Neema yake pekee ndiyo inayoweza kuhuisha nguvu zisizo na uhai za nafsi na kuivuta kwa Mungu kufikia utakatifu. Wazo kwamba ni muhimu tu kukuza wema ambao kwa asili unapatikana ndani ya mwanadamu ni udanganyifu wa kufisha. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 14. Kuhusiana na Yesu imeandikwa, ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Jina pekee chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Soma Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4, kisha Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 12. Mtume Paulo alitamani kuwa safi, mwenye haki, ambaye kwa yeye mwenyewe hakuwa na uwezo wa kufikia, na kisha akalia, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Warumi sura ya 7 na mstari wa 24. Hicho ni kilio kilichotoka katika moyo uliolemewa duniani kote na katika vizazi vyote. Lipo jibu moja tu kwa wote: tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 29. Naam, msikilizaji wa JHOPE Media, kufikia hapo tumehitimisha somo hili la leo. Somo la leo lilikuwa linasema nguvu ya Yesu iokoayo. Tumeona vile Mungu alivyotupa sisi uwezo ili tumtumikie. Nikutakie usikivu mwema, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukufikishia somo hili, jina langu naitwa Prince E. Uwe na siku njema.